Hata wewe kama utajifunza falsafa ya hijra, jaribu kubadilisha mazingira ya maisha yako, utafanikiwa. Lakini leo kinyume chake, utakuta mtu kazaliwa Mbagala, yuko Mbagala, anazeeka Mbagala, na biashara yake ndimu tu, maisha yote hajaacha. Mpaka jina linabadilishwa, anaitwa Hilali Kindimdimu. Hasa hii Hilali Kindimdimu manake, yani wewe hata kubadilisha biashara unaogopa. Hii ni hatari kubwa, kwa sababu mabadiliko ni magumu kweli. Mabadiliko ni magumu. Hata mtoto anapofikia hatua ya kuzaliwa, huwa mtoto anahangaika, anapambana na ile pressure ya kuzaliwa ile. Wewe unasema uchungu mama, si hivi na hivi anajisikia. Mtoto anasukumwa, yeye anagoma. Kinachomfanya agome ni nini? Muda wa miezi 9 aliyokaa tumboni amezoea yale mazingira. Kuyaacha yale mazingira kuja huku duniani asipojua kukoje, huku anahisi kuna matatizo tu. Mara makelele anasikia, mara anasikia kelele za mwizi huko, mara anasikia kuna balaa gani huko. Yeye anataka kuja, anaona tabu tu huko, kukoje huko. Ndio mtoto anagoma na wewe unamsukuma na pressure, mzazi ana jamani uchungu. Kumbe mapambano, mtoto anaona mabadiliko ya maisha ambayo hayajui yapoje. Ndio vivyo hivyo akija duniani anaona ladha ya dunia, anatamani kuishi, anapenda, anaishi kama wewe na mimi. Kivumbi, mabadiliko ya kutoka hapa kwenda kaburini, unaona mbengele mbengele yake. Unahangaika waganga, bwana mimi nimerogwa. Yaani yote hiyo hutaki kuondoka tu hapa. Hijra ile ni ngumu. Kinachokupa tabu ni hijra tu, kuhama tu duniani kwenda kaburini huko barzakhi. Unaona tabu, unamaliza mimi bwana nalogwa tu, lakini mimi tutapambana. Basi kumbe yote yale unaogopa mabadiliko. Ndio watu wa fiqh wakasema tarkul ada adawa. Kuna mtu hata kuhama nyumba anashindwa, nyumba tu. Kajenga nyumba yake mwenyewe, lakini kwa kupanga bwana nipazoea mimi bwana Mbagala bwana, siwezi kuhama. Kumbe mazoea kweli yamemsumbua. Sasa yale mazoea ni tatizo, na wakati mwingine ni sababu ya mtu kukosa maendeleo. Na haya, hebu fanyeni research Waislamu, mtazame watu waliohangaika katika maisha, alafu baadaye wakafanya hijra kwenda kutafuta, na wanaporudi wanarudi vizuri. Mimi nakumbuka wakati bado tuko wadogo, miaka hiyo ya 80, si miaka gani, kulizuka tabia ya kuzamia meli hapa. Watu walikuwa wakizamia melini wakienda Ulaya, wanarudi na magari mabovu hapa, tunasema katoka mtoni huyo, maana yake atakuwa fresh kimaisha. Vijana mjini wengi walikuwa wanazamia meli kwa sababu ni kweli wakitoka wakirudi sio kama walivyokuwa. Hii ni moja katika tija za hijra ambazo leo tumeziacha, tunaogopa kufanya mabadiliko ya maisha, na hili ndio tatizo sana. Hijra inatufundisha kubadilisha mfumo wa maisha katika kona yoyote ile. Ikiwa ni biashara, ifika wakati biashara ubadili. So unauza miogo tu mpaka unapata gonjwa la mafuta. Sasa mafuta miogo yanakuchoma miogo tu. Acha biashara ukiona magani, unabuni mradi mwingine, unahama mji, unakwenda mji mwingine. Ndio maana leo kuna wataalamu madaktari. Kuna watu wanapata magonjwa fulani, baadaye mtu anashauriwa tu, yani mpaka daktari anakwambia wewe unatakiwa ukaishi Handeni, baridi la Handeni ndio linakufaa, hapa halikufai. Nini kinachokufanya upewe nani? Kwa sababu kuna vitu lazima vibadilike. Kwa hivyo kupitia afya yako na maeneo uliyoishi haya, lazima utapata matatizo fulani. Na ndio maana hata magonjwa wakati mwingine unaweza kupata magonjwa mengi ajabu ajabu, kila unamaliza matibabu uponi, kumbe wakati mwingine dawa yake ilikuwa kuhama tu. Nenda kwenye mkoa tu wenye hewa tofauti na hewa uliyozoea, magonjwa yote yatakwisha yale. Lakini tumejisahau. Ukiuliza mimi nimezaliwa Rufiji, basi uko Rufiji tu. Yaani wewe Ikwiriri tu, tokea unazaliwa Ikwiriri mpaka unazeeka Ikwiriri mpaka unakufa Ikwiriri, kaburi lako Ikwiriri. Maana yake nini? Hama. Utaona tija inayopatikana katika hijra. Falsafa za hijra ni nyingi sana, lakini tuguse nukta mbili, kwamba kule kuhama kule ni tatizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka na masahaba, waliacha mambo yao, waliacha miji yao, waliacha. Mtume, tija gani imepatikana baada ya hijra? Bwana Mtume alipata nguvu za kuandaa kikosi kikubwa cha Kiislamu, akapata jeshi kubwa, akapata wafuasi wengi, akapata utawala Madina, akakamata dola Madina. Na hata aliporudi Maka, alikuja kufanya fathu Maka akiwa ana nguvu, akiwa na dola iliyokamilika, akiwa na watu wanaojiamini kwa sababu wamepata muda wa kujiandaa vizuri. Bwana Mtume kaikomboa Maka. Lakini hijra haina maana uhame moja kwa moja. Baada ya kuhama utengeneze mazingira ya kurudi ili ufanye fathu, kama vile Nabii Adam atarudi tena peponi.
Lakini ndio hivyo hivyo, manabii wote walirudi. Hata Nabii Ibrahim alirudi kwao, Nabii Ibrahim. Baadaye Nabii Muhammad karudi Maka tena kufanya fathu Maka, japo alirudi tena Madina, lakini kimaisha hali ya kuwa Maka alirudi. Hata wewe ukipata bahati ya kwenda Dubai, Qatari, Saudia, Marekani, London, huko si wapi, kafanye shughuli zako, kisha fanya fathu, urudi uje kutengeneza maisha yako na familia yako. Usizamie huko huko, ni hatari, kwa sababu ukirudi utaleta tija katika maisha yako na unaweza kubadilisha mazingira ya maisha yako. Kwa hivyo hijra inatufundisha mambo mengi na tunatakiwa tujifunze tabia ya kubadilisha maisha. Ndio maana tunapata tabu ukienda kuangalia mambo yote haya. Nadhani nyinyi mnafahamu mitazamo hata mitazamo ya kisiasa. Kuna mtu inafika pahala kubadilisha chama chake tu ni vita. Yaani akubali huyo, piga ua. Tena nakwambia kabisa bwana, mimi haiwezekani, naona kama atakufa. Kuna mtu kuhama kubadilisha lile jambo lake lile, kulisema hili jambo hebu ngoja niliache, nifanye jambo hili kwanza, nijaribu kubadilisha maisha. Huko kwenye mabadiliko ndiyo kwenye mafanikio. Na lazima tujifunze kufanya mabadiliko katika mambo yetu. Badilisha akiwezekana hata nyumba unalala. Ifika wakati hata kama unapanga nyumba nzuri, ama kama upo Kigogo amia Mbagala, kama uko Mbagala amia Kimara Misale, angalau, kwa sababu wakati mwingine nyumba inakuzoea mpaka ile nyumba uliokuta unataka kudondokea uoni ule, eti kwa sababu umezoea. Umezoea nini? Wewe kanuni yako ni mabadiliko, na ndio kunaleta mafanikio. Kwa hivyo lazima ifike pahala ukubali hali hiyo. Ndugu zangu, napenda niseme mengi, lakini najaribu kutazama limit ya muda wangu itakuwa imetosheleza pale. Nachosema kwa jumla ni kwamba falsafa za hijra ni pana sana, lakini tujifunze kwamba hijra ni kufanya mabadiliko katika mifumo ya maisha yetu. Kwa hivyo kama mwaka jana ulikuwa wewe biashara yako unauza ndimu tu, hebu jaribu kubadilisha mwaka uza dagaa kwanza, maana watu hawezi kula ndimu tupu, wanataka hiyo ndimu itoke kwenye dagaa. Sasa uza na dagaa. Yaani mwaka huu ubadilishe mfumo wa maisha yako. Na kama mwaka jana ulikuwa mipango yako ulikwenda biashara yako ulikuwa ukifanya unaona kama mwelekeo kwa pale sio, badilisha soko, nenda kauze soko lingine. Kama ulikuwa una, yani jaribu kutengeneza mazingira hayo, na haya yatakuletea mafanikio katika mambo mengi sana. Na wakati mwingine utaona, kwa sababu kama hujatembea ufaidi. Tembeeni duniani, mbadilishe maisha, mbadilishe mazingira. Tukaambiwa katika Mtume sala Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, tembeeni duniani mtampate kuona watu wa zamani waliofanya mabaya mwisho wao ulikuwaje, mkajifunze mambo. Sasa Waislamu tukiweza kujifunza katika hijra kwamba Mtume alihama, na wewe pia katika maisha yako jaribu kubadilisha mfumo wa maisha, wallahi utafanikiwa. Badilisha biashara, badilisha makazi, badilisha chochote kile, jaribu kufanya mazingira mengine kwanza, na utakuta falsafa inaonyesha hivyo. Watu wengi waliozaliwa katika miji yao ile ile, wakakulia pale pale, wakasoma pale pale, wakafanya biashara pale pale, huwa hawaendelei. Hawaendelei. Sasa wewe umezaliwa Kigogo, baba yako kazaliwa Kigogo, mjomba wako Kigogo, hata kama umefanikiwa kupata daladala Kigogo, watakaopanda bure wengi kuliko watakaolipa nauli, maana ndio kwenu. Sasa kila anayepanda shemeji, anayepanda mjomba. Wewe kila siku hesabu baada ya shilingi 40,000 unapata shilingi 15,000, kwa sababu wewe na hailipi hiyo, utakufa masikini. Matokeo yake utafilisika, kwa sababu watu ulionao ni watu wako kwa mazingira uliyozoea. Lakini kama utafanya mabadiliko, umekwenda Musoma huko, huko Musoma huko hakuna anayekujua hata mmoja huko. Huko hela tu huko. Ndio maana unakuta hata hapa Dar es Salaam kuna watu tunasifu na bwana watu hao kwa hela hawa, kwamba wao wameaga kwao, wanakuja huko hawana ndugu. Sasa atakupenda wewe nani? Kwa hela tu hapa, hamna kukopa, hakuna kupanda bure kwenye gari yake. Na kweli baada ya muda lazima maisha yake yatachange, lazima atabadilika kimaisha, atarudi kwao hali ya kuwa ameshachuma. Kwa hivyo unakuta vijana wenzangu wengi watoto Dar es Salaam hapa kina sisi, maana ndio watoto hapa. Au Sheilali. Mimi na mwenzangu Sheilali huyu hapa hapa. Sasa tuna mtihani kidogo. Lakini tufanye hijra. Mimi nafanya hijra kila mara alhamdulillah. Shatembea sana. Naomba Mungu anijalie kutembea. Lakini hijra zangu za wiki, mwezi, hijra zangu mimi bado sijafanya hijra ya miaka 15 bado. Lakini inshallah tufanye hijra. Tufanye hijra kwa sababu tukikaa hapa hapa tuwezi kuendelea abadan. Huendelei. Sababu ni hizo tu, kwamba lazima ukaone pia ukajifunze, kwa sababu kutembea, kuhama, kubadilisha mifumo ya maisha kuna kufanya ujifunze mengi sana. Kwa hivyo Mungu alipotuletea manabii hawa Na akatuonyesha namna waliofanya fanya kuhama hama. Maana yake ametuletea somo tujifunze, tusione ugumu katika kuhama. Hata kama mabadiliko yatakuwa magumu, jifunze kujilazimisha, baadaye yatakuwa mepesi tu hayo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Inshallah khairi. Nadhani kwa hayo machache na muda tulionao, basi wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.